Mimi ni kipofu, yaliyo mbele yangu Bwana siyaoni, tangulia mbele yangu, maana mimi ni kipofu, yanayokuja nyuma yangu siyajui. Wewe unayeona pande zote za dunia, nitangulie mbele yangu. Wewe unayeona mbele yangu na nyuma yangu, nitangulie. Wewe Baba, ongoza hatua zangu, maana kila ninapokanyaga mimi sijui. Tembea nami, ongoza hatua zangu, maana kila ninapokanyaga mimi sijui. We Yesu, tembea. Usipotembea na mimi, miiba nitakanyaga. Usipotembea na mimi, vyupa vitanikata. Usipotembea na mimi, Yesu, kuna wanyama wakali watanila. Tembea nami. Usipotembea na mimi, kama kuna shimo nitatumbukia, maana mimi ni kipofu. Yesu, tembea nami. Bwana Yesu, Mungu wangu, macho yangu ni wewe, wewe ni asili yangu Yesu. Nakuamini Mungu wangu sana, ukitembea nami nitakuwa salama Bwana. Tembea nami, tembea nami Yesu, tembea nami. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa watu, lakini kumbe mbele zako ni njia ya upotevuni. Nisaidie Bwana, niende katika njia yako sahihi, nisije nikapotea. Wewe. Mwendo wangu ni mfupi bila wewe, hatua zangu siwezi bila wewe, safari yangu bila wewe sitaweza. Hatua yangu ya kwanza wewe, ya pili pia wewe, mwanzo na mwisho Baba wewe. Tembea nami, nikitembea na wewe Mungu, nitaziona baraka. Nikitembea na wewe Mungu, nitafanikiwa. Tembea nami Yesu, tembea nami Baba, nakuhitaji wakati wote, tembea nami Mungu. Nakuhitaji kuliko wakati wowote Mungu wangu. Tembea nami Mungu, tembea nami Baba. Tembea nami Bwana Yesu. Mungu wangu, Bwana Yesu, tembea nami Mungu wangu. Siwezi bila wewe. Wewe ndiwe hatua yangu ya kwanza.
Ni kwa neema na rehema za Mungu wa mbinguni, wala sio kwa ujanja wetu. Lazima tuelewe, kulala kuamka salama ni kwa huruma zake, wala hatuwezi kujisifu, tutakuwa waongo. Ni kwa neema na rehema za Mungu wa mbinguni, wala sio kwa ujanja wetu. Lazima Tuelewe, kulala kuamka salama ni kwa huruma zake, wala hatuwezi kujisifu, tutakuwa waongo. Hivyo hatuna budi kusema
Ashukuriwe Mungu.
Tena hatuna budi kusema
Asante Bwana Yesu.
Hivyo hatuna budi kusema
Ashukuriwe Mungu.
Tena hatuna budi kusema
Asante Bwana Yesu.
Baba, tumlipe nini?
Tumlipe nini Mungu?
Hatuna
Hatuna cha kumlipa zaidi ya yote twasema asante Bwana Yesu.
Baba, tumlipe nini?
Tumlipe nini Mungu?
Hatuna
Hatuna cha kumlipa zaidi ya yote twasema asante Bwana Yesu.
Huenda kilio kikaja kikakaa usiku wote, ifikapo asubuhi anatufanyia furaha. Hakuna siku adui anatuwazia mema, ila kwa mkono wake anatufanya tushinde. Tumrudishie nini Bwana Yesu? We? Tumlipe nini Bwana kwa wema anaotutendea? Huenda kilio kikaja kikakaa usiku wote, ifikapo asubuhi anatufanyia furaha. Hakuna siku adui anatuwazia mema, ila kwa mkono wake anatufanya tushinde. Tumrudishie nini Bwana Yesu? We? Tumlipe nini Bwana kwa wema anaotutendea?
Tumlipe nini Mungu?
Hatuna
Hatuna cha kumlipa zaidi ya yote twasema asante Bwana Yesu.
zaidi ya yote Baba, tumlipe nini?
Tumlipe nini Mungu?
Hatuna
Hatuna cha kumlipa zaidi ya yote twasema asante Bwana Yesu.
Yapo mengi anatutendea yashangaza akili zetu, yapo mengi anatufanyia tunabaki tunashangaa. Yapo mengi anatutendea yashangaza akili zetu, yapo mengi anatufanyia tunabaki tunashangaa. Tukikumbuka yale ya jana yalikuwa magumu kwetu, hatimaye siku ya leo yamefanyika kuwa mepesi. Tukikumbuka yale ya jana yalikuwa magumu kwetu, hatimaye siku ya leo yamefanyika kuwa mepesi. Hivi ni nani anatenda?
Ni Yesu.
Hivi ni nani anafanya?
Ni Yesu.
Hivi ni nani?
Tozongi nano lisusu toye na Nzambe oyo akosaka te, véritable Nzambe. Toboyanaka yoka yango bakanisaki tokokufa, Nzambe azosala likolo mapata.
Américain.
Akapanda merikebu aende nao Tarshishi.
Nani Zabe, Zabe, Zabe. Sabibu Kwaya. Tozongi nano lisusu twabwera na kabiri. Luka
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini,
mopepe atindaki.
Makofi ya shangwe na vigelegele. Nasema mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Bado sijakusikia, mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sema, Bwana Yesu, leo ninaomba nipake mafuta na nikitoka mahali hapa niwe mtu mwingine.
Niwe mtu mwingine.
Sema, ninakataa kila namna ya nguvu za kuzimu zilizokuwa zimeshika maisha yangu.
Ninakataa kila namna ya nguvu za kuzimu zilizokuwa zimeshika maisha yangu.
Sema, ibada ya leo ni ya kunibadilisha maisha yangu.
Ibada ya leo ni ya kunibadilisha maisha yangu.
Sema, kwa jina la Yesu ninapokea na kuamini.
Kwa jina la Yesu ninapokea na kuamini.
Mpe Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sema, upako wa Roho Mtakatifu.
Upako wa Roho Mtakatifu.
Watu wametafsiri upako kwa namna nyingi. Watu wameelezea upako kwa namna nyingi. Leo nataka tuongee kuhusu upako wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu atanambia kupakwa maana yake nini? Tunaposema mtu amepakwa maana yake nini? Tunaposema mtu amepakwa tunamaanisha ametengwa na Mungu kwa kusudi maalum. Narudia, kupakwa ni kutengwa na Mungu kwa kusudi maalum. Kupakwa ni kuachiliwa kwa kusudi maalum. Hakuna upako. Tunaposema mtu amepakwa na Mungu, tunasema ametengwa, ametofautishwa na wengine. Kuna jambo anatakiwa litimize. Kuna jambo anatakiwa alitimize kabla hajalala. Katika Agano la Kale kuna watu walipakwa wawe wafalme. Kuna watu walipakwa wawe makuhani. Kuna watu walipakwa wawe manabii. Kuna watu walipakwa wawe waamuzi. Sema amina kama unaanza kunielewa. Katika Agano Jipya wote tunatakiwa tupakwe upako wa kwanza, unaitwa kujazwa Roho Mtakatifu. Sema amen. Ndani ya upako wa kwanza kuna upako mwingine unainuka. Tunaanza kuwapata mitume, unapata walimu, unawakuta wainjilisti, unawakuta wachungaji, unawakuta watu wenye karama tisa. Kizazi cha leo wengi wanakosea, kabla hawajaokoka wanataka kupakwa. Kuna upako wa kwanza unaitwa upako wa wokovu. Na upako huu wa Ibrania kwa Agano la Kale ulikuwa kama ni upako wa kumtakasa mkoma ili akubalike na taifa. Kwa ili kubalike na ufalme lazima uokoke. Ningeanza kuwasema na watu waseme amina. Sema kwa sauti, sema haleluya. Nitafanya statement kwa sababu tuko ndani ya muda mfupi. Hakuna upako pasipo kusudi. Kinachotangulia mtu apakwe ni kusudi. Hakuna upako wa show kwamba unapakwa ili watu wakuogope. Hapana. Kinachosababisha upako ni hitaji. Kuna hitaji katika ufalme, na Mungu anamtafuta mtu anayemtaka, alafu anampaka mafuta. Inawezekana ni wewe utaungamanishwa na mahitaji ya watu, ukaungamanishwa na mahitaji ya waimbaji, ukawa mama na baba katikati ya waimbaji. Hata kama hujasema, watu wakisikiliza nyimbo zako waseme wow, Nataka kuimba kama fulani. Na katika ulimwengu wa roho nakuwa baba. Niongee na watu waseme amen. Kwa sauti sema haleluya. Nini chanzo cha upako? Ni kupenda haki na kuchukia nini? Maasi. Sema amen. Upako na dhambi sio marafiki. Mbona sijasikia mtu anasema amen? Waibrania 1 mstari wa 8 mpaka wa 9. Hili somo nililiandaa kwa Kiingereza lakini utachukuliana na mimi. But about the Son, he says, your throne, O God, will be the scepter of your kingdom. You have loved righteousness and hated wickedness. Therefore, your God has set you above your companion by anointing you with oil of power. Kiti chako cha enzi ni ya milele na milele, na fimbo yako ni fimbo ya adili. Umependa haki, umechukia maasi. Kwa habari za nani huyu? Mwana. Wote sema mwana. Nisikie sauti. Mshike mwenzio mkono, mwambie una uhakika wewe ni mwana wa Mungu au ni muumini wa kanisani? Muulize, una uhakika wewe ni mwana wa Mungu au ni muumini wa kanisani? Huu upako ni kwa wana, kwa habari za mwana. Sema tena amen. Mungu anasema kiti chako cha enzi ni cha milele na milele, fimbo yako ni fimbo ya adili. Kwa Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzako. Tafsiri zingine zinasema anakupaka mafuta yanayokuweka juu ya wenzako. Yaani wewe ni pastor, unapenda haki, unachukia maasi. Mafuta yanapokuja juu yako yanakuweka juu ya mji. Jina lako linakuwa vinywani mwa watu. Sema haleluya. Wewe ni mwimbaji, katikati ya waimbaji jina lako linasikika vinywani mwa watu. Unapanda bei. Mafuta hayawezi kukuja juu yako ukabaki chini. Mafuta yanakupaka mafuta, unakuwa juu. Na tabia ya mafuta, unapopakwa yanakuficha. Alafu inajifunua kwa wale tu ambayo inataka kuwagusa. Wasiostahili wanakuona wa kawaida, wanaotakiwa kuguswa wanafunguka. Wow, huyu dada naimba. Wow, huyu pastor mzuri. Mafuta sio show. Ndio maana Yesu alipakwa mafuta, sio wote walijua ni mwana. Mathayo 11, sema tena amen. 25, 26. Yesu mpaka anapiga magoti anashukuru. Baba, ninakushukuru. Mambo hayo uliwaficha wenye hekima, umewafunulia watoto wachanga kama ilivyo leo. Ndio maana ukipakwa mafuta lazima uwe na hekima. Usipende kujionyesha, usipende kujitangaza sana. Unaweza ukakatwa kichwa kama Yohana Mbatizaji. Maana mafuta nayo yanatakiwa ndio ya kutangaza. Sema amen. Mafuta ndio ya kuinue. Niongee na watu waseme haleluya. Kuna watu nikupe mifano waliopenda haki wakachukia maasi na Mungu akawapaka mafuta. Mwanzo 37 mstari wa kwanza mpaka wa 8, utasoma kwa wakati wako. Hapa tunaona wana 12 wa Yakobo. Walikuwa 11, Benjamin hajazaliwa bado. Sema tena amen. Katikati ya wana hawa 11 wa Yakobo, Biblia inasema palikuwa na kijana mdogo wa miaka 17 anaitwa Yusufu. Wakienda kuchunga mifugo ya baba yake porini. Sema haleluya. Wengine wanafuata mambo ya upuuzi.
Wanachinja kondoo, ng'ombe, wanakula, wanakuja kwa baba. Baba, yule kondoo unajua paka, panya, sungura, si nani wamekula. Yes, baba Yusufu anasema sawa, mumeongea uongo, mimi naenda kusema ukweli. Wakienda kupumzika anawazunguka. Anasema baba, hakuna cha chui wala simba. Sema amen. Wala fisi. Sisi ndo tulikuwa chui, sisi ndo tulikuwa fisi. Tumekula kondoo wako, tumekula ng'ombe wako, tumechoma nyama. Hapakuwepo na simba pale. Baba anatingisha kichwa. Mara kwanza, mara ya pili. Biblia inasema baba akampenda Yusufu kuliko ndugu zake wote. Na akasema no, hawezi kuvaa kanzu wanayovaa, na mtengenezea kanzu ya tofauti. Ukipenda haki leo ukachukia maasi, unayenitazama popote, hiyo nguo iliyochakaa itaondoka na Bwana atakuvisha vazi lingine. Piga kelele, sema ndio ninapokea. Na ile kanzu ikaanza kusababisha ndoto, ndoto, maono. Unafahamu stori za Yusufu? Sema amen. Kuna mtu wa pili anaitwa Daniel. Danieli 1 mstari wa 8. Yuko Babeli katika mifumo iliyoharibika ya dunia, mahali ambapo hakuna mtu anaweza kustawi. Lakini maandiko yanasema Daniel alikusudia moyoni mwake kwamba japo niko Babeli, hakuna hekalu, hakuna kitabu cha Torati, kuna miungu peke yake, mimi sitajitia unajisi kula chakula katika meza ya mfalme. Mimi sitajitia unajisi kukinywea kikombe cha mfalme. Unajua upako unausababisha wewe, sio nabii atakupaka, ni wewe. Wewe ndio unalazimisha mbingu zikupake mafuta. Ningekuwa na watu wangesema amina kama unanisikia. Wachungaji, acha kulalamika, mimi sina cha kukupa. Upako utakupa kila kitu unachotaka. Upako unaulazimisha wewe. Daniel akasema niko Babeli, lakini nataka nikuone Bwana. Niko katikati ya mifumo ya makanisa iliyoharibika. Mimi sitofundisha uongo. Mimi sitatapeli watu. Mimi sitaombea wagonjwa kwa pesa. Mimi sitafanya chochote. Wacha wafanye, tia nia wewe, ili mbingu zitembee na wewe. Wenye imani waseme ndio ninapokea. Anachukua kitabu cha nabii Isaya, sema amen. Anaandika, anafungua mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Sijasikia. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenitia mafuta. Elewa, mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yako yanamfanya Mungu awe halisi. Sema ninapokea hayo mafuta. Kabla Yesu hajapakwa, alifanya kazi za kawaida. Alibeba mbao za baba yake Yusufu. Aliitwa mwana wa seremala. Alipopakwa mafuta. Kwa nisome Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 38. Ninasoma habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, na akazunguka zunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Habari ya Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye alipakwa mafuta. Sema amen. Na mafuta haya yalimsababisha atende kazi njema na kazunguka zunguka kuwaponya wote walionewa na Ibilisi. Na maandiko yanasema Bwana alikuwa pamoja naye. Ukipakwa, Bwana atatembea na wewe. Watu wa Mungu tuseme amina hapo. Pointi ya pili, mafuta ya Roho Mtakatifu yanamfanya adui yako awe mdogo mbele ya macho yako. Kuna mtu anasema amina, angeelewa vizuri. Mafuta unaokwenda kupokea sasa, maadui zako uliokuwa unawaogopa utawaona kama sisimizi. Samueli wa kwanza sura 17 kwa wakati wangu. Sauli amepoteza mafuta. Israeli amepoteza mafuta. Samueli wa kwanza sura 17. Tuko pamoja? Watu wa Mungu tuseme amina hapo. Samueli wa kwanza sura ngapi? 17. Utasoma yote. Israeli wamepoteza mafuta. Goliath anaamka. Anasema nyinyi wapumbavu, Mungu wenu yuko wapi? Chagua mtu mmoja hapo. Akinipiga tutakuwa watumwa wenu. Nikimpiga mtakuwa watumwa wetu. Kasome. Maandiko anasema jambo hilo lilifanyika kwa siku 39. Siku 30 na ngapi? Na 9. Akiamka akitukana wote pangoni. Kama wewe ukienda kiroho, we ukipanda, anainuka Goliath. Anakupiga pa, unaingia pangoni. Unafunga, unapandisha kiwango cha biashara. Anainuka Goliath. Pa, unafilisika. Unaenda kwenye madeni. Hujui siri. Usiri ni upako. Biblia inasema akatokea Daudi aliyepakwa nini? Mafuta. Akauliza, jamani, hii biashara kila nikipita mnajificha. Kuna shida gani hapa? Wakasema kuna kamando hapa anaitwa Goliath. Hakuna mtu anaweza kumtoa. Akauliza, nikimpiga huyu kwanza nitapewa nini? Usifanye biashara ambayo haina faida. Nikipigana hii vita nalipwa nini? Wakaambia kamando, ukipiga huyu unapewa mke wa mfalme. Na jamani bachelor. Akasema hapa ndo penyewe. Nilikuwa nachunga huko kila siku. Sasa nikipewa mke wa mfalme, si automatic na mimi ni mwana wa nani? Wa mfalme. Akasema namba moja. Sema amen. Ya pili, utafanyiwa heshima kubwa katika taifa. Akauliza, nina silaha gani hapa? Sina kingine zaidi ya mafuta. Nimepakwa mafuta katika nyumba ya baba yangu. Mafuta haya yatanisaidia. Kabla sijapakwa niliua dubu. Kabla sijapakwa niliua simba. Kabla sijapakwa niliua wanyama wengi. Sasa jumulisha mafuta, Goliathi haniwezi. Kwa sauti sema haleluya. Kwa sauti sema haleluya. Kama vile wana wa Israeli walivyoingia ndani ya bahari ya Shamu na maadui wakafikiri ile njia ni yao, hawakujua ile njia sio yao, wakasubutu kuingia, hawakujua kama ni kifo chao. Wamezoea kufuata hatua zako. Nasema kwa mafuta ya siku ya leo, hawatafuata hatua yako hata moja, na yoyote atakaye kufuata kifo ni halali yake. Bila upako maadui wanakuzoea, wanakuwekea sheria ya kila siku. Ukiinuka wanainua ile ile. Saa hii nasema kwa mafuta haya sheria yao imebatulika. Shida iko hivi, watoto wanaotembeaga na baba mara nyingi wanakuwa wamemzoea. Mimi hapa silopoki, nakwambia nikiwa na akili zangu timamu, Na Mungu amesema na mimi. Christopher alikuwa anaongea hapa ajipendekezi. Nilikuwa kila nikifanya mkutano tena midogo duni, sema amen. Christopher anakuja na kawimbo kake na kakoti kake na kasuruali kake. Alikuwa mwembamba. Nikifanya semina za asubuhi anakaa hapa ananisikiliza. Mungu akanambia kuna kitu mama yake alisema alipomzaa huyu mtoto. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Na kanambia mama alinizaa alikuwa mlokole. Nikamwambia kama mama amelala, wacha nitamke kile Mungu ameniambia. Mama yake angekuwa hai angeenda kumsikiliza. Lakini kwa sababu alikuwa amelala, mafuta yalikuwa hajalala. Mimi siongee mafuta ambayo unatembea nayo kwenye mkoba. Natembea mafuta ambayo yanasababisha mpaka kwa kizazi chako. Yatatoka kwako, yatagusa watoto wako, yatagusa wajukuu zako, watagusa kizazi cha nne. Ndio mafuta yanayoongea. Upako unarejesha yaliyopotea. Sauli, umepakwa mafuta leo. Utakapotoka hapa utakutana na watu wanatoka katika kaburi la Raheli, mahali pasipokuwa na matumaini. Watakwambia wale punda uliokuwa watafuta wamepatikana. Sasa Mungu anahangaika na wewe. Ulikuwa unatafuta pesa, imerejea. Ulikuwa unatafuta amani, imerejea. Ulikuwa unatafuta kukua kwa kanisa, limerejea. Ulikuwa unatafuta ushindi, umerejea. Mafuta yanaleta matumaini, yanakurejeshea mahali hapakuwa na tumaini, tumaini lako linarejea. Sema ninapokea. Sema ninapokea. Nena na mimi pole pole. Mafuta ya Roho Mtakatifu, sema amen, yanakubatiza katika kundi la watu wa jinsi yako. Sauli alipopakwa mafuta, mfalme alimwambia, Samuel alimwambia hivi, hii itakuwa ni ishara kwamba umepakwa nini? Mafuta. Wale punda ulikuwa unawatafuta wamefanya nini? Wamepatikana. Cha kwanza hicho. Yale yote ulikuwa unahangaikia, hutahangaikia tena. Mafuta yataleta. Upako utafanya nini? Utaleta. Hata kama ulikuwa unaalikwa mwimbaji, wanakupa hela ndogo, wakikuona tu wanaanza kutetemeka, wanakupa nyingi wenyewe. So lazima watishie. Heshima haitoki ng'ambo ya mto. Heshima haitoki mlimani. Heshima hutoka kwa Bwana. Siku moja nikaenda Blantyre, sema amen. Wakanidharau, niseme nisiseme? Wakaniwekea kabaka guest fulani kadogo dogo. Kanisa la watu karibu 2000 hivi. Sema amen. Ka guest kadogo ka vyakula vya ajabu ajabu. Wananisongea ugali kama vile niko nyumbani. Nikasema Jehova, mafuta ya moyo hii kesi. Sema amen. Kuna mahali ni mafuta yanaamua kesi. Semina siku tatu. Sema amen. Niliposimama ya kwanza, walienda kukaa kikao. Yaani nimemaliza ibada ya kwanza, wameenda kukaa nini? Kikao. Wakasema mtumishi wa Mungu, tunataka tukuhamishe ile hoteli. Nikamwambia I'm very comfortable. Nina raha kabisa kukaa pale, wacha nikae hapo hapo. Sema amen. Nikamaliza Jumapili, wakakaa kikao, wakasema baada ya mwezi tunamrudisha. Tumedharau mtumishi wa Bwana, Ninyi msilazimishe vitu. Mafuta. Mafuta. Narudi mara ya pili. Nakaa hoteli kwa siku nalipa 300,000. Nasema tunza mafuta. Wote fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sema sitaruhusu yaondoke. Sema sitaruhusu yaondoke. Nakwenda kumaliza. Sema haleluya. Mafuta yanatufundisha. Mafuta yanafanyaje? Yanatufundisha. Cha nne, mafuta yanavunja nira zote. The anointing breaks every yoke of the devil. Hata kama watakwambia wakati unazaliwa si walichukua kitovu, si walifukia, si walitamka maneno gani, mafuta yakija hayahitaji wewe utoe maelezo. Mafuta yanatafuta wapi iko nira, wapi kuko kifungo. Leo kila mahali walipokufanyia mabaya yako mafuta yatafanya msako, na hiyo nira inaenda kuvunjika. Piga kelele, sema ndio. Kitu kinachovunja, mshike mkono mwenzio, mwambie mafuta yakija juu yangu yanachochea vita. Sema yanachochea vita. Maana nikiwaficha hilo litakuwa ni kosa. The anointing attract devils. Ukipakwa, hata wasiokuwa na sababu ya kupigana na wewe watapigana na wewe. Waliposikia Daudi amepakwa mafuta, Wafilisti waliamka kupigana. Shetani aliposikia Yesu amepakwa, aliinuka alikokuwa akamfuata jangwani. Kabla hajapakwa, shetani hakuwahi mfuata. Alipopakwa, kuzimu kuliinuka. Ashukuriwe Mungu ametutendea muujiza leo. Watachimba mashimo, watatumbukia wenyewe. Farao alitaka kuua mzaliwa wa kwanza wa Mungu, uzao wa Ibrahim. Ilikuwa ni lazima wazaliwa wake wa kwanza waondoke. Nimekupa mamlaka yote. Utakalofunga duniani mbinguni limefungwa, utakalolifungua limefunguliwa. Inuka kwa miguu yako nikutamkie maneno ya upako. Inua mikono yako miwili juu, fumba macho, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, dhambi yoyote inayoleta machukizo ndani yangu naomba unisamehe. Leo niko tayari kupakwa mafuta kwa nguvu zako. Sema, Bwana Yesu, dhambi yoyote inayonifanya nisipenye leo nisamehe. Kweli naonekana mwema machoni kwa watu, lakini Roho wako ananishuhudia sana kwamba ninayo shida. Leo nina surrender kila kitu kwako. Sema, Bwana Yesu, nitendee mema. Ambao nafsi zao zinatamani kuponywa, wananitafuta, watazama kwa namna nyingi, na wameshiriki ibada hii kwa namna nyingi, watakase na kisha wapake mafuta. Wapo hapa wananitazama, Bwana Yesu, mtu huyu anakutazama, mtendee mema. Mafuta haya ikawe haki yake, mafuta haya yakawe haki yake, yakawe haki yake, yakawe haki yake, yakawe haki yake, kwa jina la Yesu. Popote alipo Bwana, ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii, mtendee mema, Kwa jina la Yesu, kasamehe dhambi zake na umtakase kwa jina la Yesu Kristo.
Amekamilisha ndoto yangu, ndiye alonifungua macho yangu. Sikujua ya mbele kama jinsi yalivyo, sikutambua mengi aliyoniandalia. Nilikaza tumaini ili moyo usijeharibu, nayo imani zaidi ili matunda niyaone. Nilikaza tumaini ili moyo usijeharibu, nayo imani zaidi ili matunda niyaone. Nilimpa nafasi mwenye haki afanye tu, Mungu wa haki aponye nafsi, 'cause I know. Nilimpa nafasi mwenye haki afanye tu, Mungu wa haki aponye nafsi, 'cause I know he umenigusa, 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 umebadilisha taswira yangu, umenigusa, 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 umekamilisha ndoto yangu, umenigusa, umekamilisha ndoto yangu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Tuone namna hii. Roho na nafsi yangu ni kwa ajili yako, mapenzi ya dhati kwangu nimeyaweka kwako. Roho na nafsi yangu ni kwa ajili yako, mapenzi ya dhati kwangu nimeyaweka kwako. Wewe ni Bwana wa kuabudiwa, jina lako limetukuka. Wewe ni Bwana wa kuabudiwa.
Oh, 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 oh. Tumsifu, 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 tumsifu. Asante Baba we.